Watahiniwa wa kidato cha nne walianza mtihani wao leo kote nchini. Mtihani wa kwanza ambao waliofanya asubuhi ulikuwa ni mtihani wa Kiingereza na baadaye alasiri kuukalia mtihani wa kemia. Wanafunzi 965,501 katika vituo 10,754 kote nchini wamesajiliwa kwa mtihani huo, huku serikali ikitoa hakikisho kwamba hatua madhubuti zimechukuliwa kuhakikisha kila kitu ki shwari.
And we are prepared to ensure that our children transit very smoothly.
We've also been funded with another 1 billion shillings to retool teachers in preparation of grade 9.
Akizungumza mapema hii leo huko Kibra jijini Nairobi alipokuwa akiongoza rasmi shughuli ya kusambaza karatasi za mtihani wa KCSE eneo hilo, Waziri wa Elimu Julius Migos ameitaka idara ya mahakama kuharakisha kesi ambazo zimewasilishwa mahakamani kuhusu wizi wa mitihani. Migos akisema kuwa wasimamizi wa mtihani huo hawaruhusiwi kuwa na simu au vifaa vyovyote vya kielektroniki.
This year the rules are very, very strict. The exams are, they've got some security features, the papers are secured. We are ensuring that there are no phones in any particular center, and if you find somebody is insisting that they want to be there with the phone, it is an offense. We can take disciplinary action against them or move them. So let us not in any manner disobey the regulations that were put in place. Let us obey them. They will help us reduce the instances of malpractices. And we are looking forward to securing this and to ensuring that next year we can come back and celebrate a credible examination result for the first time in the country.
Katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omollo ametoa hakikisho kuwa usalama umeimarishwa katika maeneo yaliyoathiriwa na uhalifu, akisema kuwa mitihani itasafirishwa kwa ndege kwenye maeneo yaliyoathirika na mafuriko. Omollo vilevile amesema kuwa asasi zote zinashirikiana kuhakikisha mtihani huo unaendeshwa inavyostahili na kuwa wasimamizi wa mitihani watahamishwa kila wiki.
We have been undertaking this process. Some of it has already ended with over 2 million candidates across the country. For the KCSE, we have in excess of a million candidates. And we appreciate the work that you continue to do on behalf of the government and on behalf of the country. And we have all put in a lot of work. The students have done their best. The parents have supported the students. The teachers have done a lot of work over the last 4 years. Our security agencies have provided a conducive environment for all our students.
Katika eneo la kaskazini mashariki, hali ya usalama imeimarishwa katika vituo 218 vya mtihani wa KCSE. Kamishna wa kaunti ya Garissa Mohamed Mwabudzo amesema kuwa serikali imetoa ndege mbili aina ya helikopta kuwezesha usafirishaji wa mtihani huo katika maeneo yenye hatari hasa mipakani.
Total number for public schools is 16,919, and for private schools is 5,325, so a total of roughly 22,000 candidates. And the Mandera 58 centers with a total population of 16,919. Then we have private schools, 60 private schools, 2 in Wajir, 57 in Garissa, and 1 private school in Mandera, a total of 60 schools with a total population of 5,325.
Have enough security personnel, and we have stood firm to ensure that the routes leading to the examination centers are well secured, and the teams, particularly those camps within those areas, have taken charge of the respective territories to ensure that there will be no hiccups during this exam.
Hata hivyo, mtahiniwa mmoja aliyetarajiwa kuukalia mtihani amepoteza maisha katika kaunti ya Meru usiku wa kuamkia leo.
Tunasikitika kwamba hadi kufikia saa 6 za usiku leo tumempoteza mvulana mwanafunzi mmoja ambaye anatoka katika maeneo ya Tigania West.
David Njegere ambaye ni afisa mkuu wa baraza la mitihani KNEC amesema kuwa wasichana watatu wamethibitisha kufanya mtihani wakiwa wajawazito. Job Kaikai, mkurugenzi wa elimu Nakuru Mashariki, akithibitisha kuwa serikali imeweka mikakati kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaofanya mtihani huo wakiwa hospitalini wanaopata kwa wakati unaofaa.
Na tayari tumeweka mikakati, ikiwa tutaruhusiwa na hospitali ama na daktari atafanyia mtihani pale hospitalini. Ni mmoja kwa sasa, hospitali kuu ya kaunti hapa.